Moja kwa moja kwenye salad hapa.
Mm.
Katika vitu ambavyo tunahangaika sana kama Waafrika kuvifanya kwa wepesi ni ile jinsi gani ambavyo tunaweza tukasema kitu kikaeleweka na ambavyo na huyu mtu ambaye tunataka aelewe nini.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm. Yeah.
Unaweza ukasema ndio, lakini uso wako unasema hapana. Hiyo ndio ambayo tutazungumza leo kwenye salad, kwamba vile body movement yako, yani mwili wako ambapo ulipo na ambao unayasema na sehemu ambayo umeenda vinalandana hivyo vitu.
Yeah. Mm.
Sawa? Kitaalam wanasema kwamba 7% tu ya maneno ambayo tunakuwa tunaongea
Mm.
mtu anayachukulia serious ni yale maneno tu, yani 7% tu katika 100.
Mm.
Lakini 93% unachokisema atakielewa kutokana na movement ya mwili wako ulivyo, mwili wako ambavyo macho yako yalivyo, ulivyokaa, unavyoitikia na unacho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni 7% tu waga ni maneno kwenye wewe kujielezea ukaeleweka, lakini 93% waga ni mwili wako mzima ambavyo na wenyewe unaongea ambacho unakisema.
Mm. Mm.
Hiyo ndio hiyo.
Mm.
Sasa kati ya vitu ambavyo ni vinatu disqualify au vinatutoa zile sifa za tueleweke tunasema nini kwa kupitia mwili wetu.
Mm.
Sawa. Ni ile umekutana na mtu alafu katika kuongea naye umekunja hivi mikono kwa mbele. Ukikunja mikono kwa mbele hivi, maana yake kuna kitu kinakutatiza, kuna kitu hauna majibu nacho.
Mm. Mm.
Wewe watazama watu wengi ambao wanapenda kufanya hivyo, kukunja mikono hapa kwa mbele ya kifua.
Kukunja mikono. Sasa bosi.
Hapo kuna kitu unatafakari hapo.
Mm.
Yaani kuna majibu hauna, kuna kitu hakijakaa vizuri somewhere.
Mm.
Unapokuwa sasa unaongea na mtu unawasilisha jambo, unaweza kuwa ni jambo positive lakini kumbe kichwani kwako kuna jambo negative.
Mm.
Ukajikuta unawasilisha huku umekaa hivi. Ukikaa na watu ambao ni professionals wa kusoma body language, lugha ya mwili, watajua kabisa huyu anachoniambia na mwili unachokisema vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa haileti maana nzuri. Lakini vitu vingine ambavyo vyenyewe ni vibaya sasa wakati unafanya mazungumzo unawasilisha kitu fulani, ni ile hali ya kuinamisha kichwa chako.
Mm. Mm.
Sawa, yaani kuna muda tumeongea hivi, mara unaangalia hivi chini.
Mm.
Yaani haueleweki structure yako, unataka kuzungumza nini? Kwa sababu wakati unaniambia kitu alafu mara kichwa kipo chini, mara umegeuka pembeni, mara hivi. Naanza sasa mimi na mimi unanitoa kwenye kusikiliza unachoniambia kwamba huyu anahangaika nini?
Mm.
Kwa hiyo ambacho unataka kufanya ni kuweka kichwa chako kwenye direction ya yule mtu ambaye unamwasilishia hili jambo lako, kwamba hiyo unaonesha kwamba uko attentive, unamsikiliza na uko sambamba ile neno lako lile.
Mm.
Unaonekana uko sambamba ukiwa. Lakini usichezee chezee kitu wakati unawasilisha jambo. Kama umeshika peni hivi, unaongea na bosi au unaongea na mtu unampa proposal ya biashara, unaongea na mtu wa maana, mara unachezea chezea hivi, unafanya fanya hivi. Pale inaonekana akili haijatulia, inacheza na yenyewe huko ndani. Yaani wakati unaongea hivyo, bado akili yako kuna vitu vingine na vyenyewe vinaendelea. Na kitu ambacho kinaendelea kwenye akili huwaga kinakuja kuonekana kwenye movement ya mwili wako. Kitu ambacho kipo kwenye akili yako.
Mm.
Yaani movement ya mwili itakavyofanya pale. Lakini kitu kingine, hatumtazami mtu machoni wakati tunaongea naye.
Mm.
Bwana ima mambo, poa tu, unaangalia pembeni hivi. Kwa watu ambao wameendelea mzee, yani kwa dunia ambayo tunaelekea, hii inakutoa kabisa, unashindwa kusikilizika.
Mm.
Unaweza kuwa na mada nzuri kabisa, una point nzuri, lakini unatakiwa aumwangalie mtu machoni, kwa sababu wataalamu pia wanakuambia ukimwangalia mtu machoni pale ndo anatambua kama unaongea kitu cha ukweli au unampiga kamba.
Mm.
Wengi hawawezagi kudanganya akiwa anakutazama machoni.
Mm.
Wengi sana hawaweza. Kuna mapro wanaweza hiyo, anakutazama kabisa macho makavu na anakuchapa na uongo fulani. Lakini wengi wewe hawawezi kufanya hivyo hicho kitu. Kwa katika vitu ambavyo tunataka tufanye ili kurekebisha hii sasa, haya ambayo tumeyasema hapa, mtu akuchukulie serious wakati tunaongea naye, ni eye contact, unavyomwangalia mtu machoni. Wasilisha kitu niangalie, hata kiwe kidogo vizuri, yani kidogo sana kiasi gani, mtazame machoni kabisa, straight in the eye, tunasema wazungu wanasema wenyewe.
Mm.
Bwana, 1 2 3 4, nahitaji pesa kwa ajili ya 1 2 3 4, ili itafanyika hivi na hivi na nitakulipa kiasi fulani siku fulani siku fulani. Lakini unaweza ukawa kabisa una nia nzuri ya kuchukua pesa na kuja kuilipa, lakini sasa au nitazame wakati unaniomba.
Mm.
Unaona, huyu sasa anajistukia nini?
Jamaa anaweza kalipa kweli baadaye huyu.
Huyu mbona kama mieyusho?
Mm.
Huyu hapana. Kwa unajikuta umekosa mchongo. Au umeenda kwenye interview unafanya hayo mambo, unajikuta umekosa kazi, lakini akili yako unaweza kufanya hivyo, lakini ukashindwa. Lakini pia unatakiwa tabasamu.
Wakati unawasilisha.
Kuna namna unaweza ukaweka uso wa kutabasamu wakati unawasilisha jambo. Ukiweka uso umeukunja fulani kwa sababu ya mafeeling yako, au tu wewe mwenyewe kuna kitu kisha kukwambia kwamba ule ndio ujanja.
Kwamba uonekane yani hamna tabasamu hata kidogo.
Mm.
Hiyo inaweza kukosesha pia mchongo na ukakosa mtu kukuelewa ambacho unataka kumwambia. Lakini pia kuwa na mkao ambao uko open, haujajifunga. Kama ambavyo mwanzoni nilikwambia kuweka mikono mbele ni mbaya, na pia miguu nayo kuikunja pia hiyo nayo sio nzuri.
Mm.
Unatakiwa uwe wazi, hata mikono usikusanishe.
Yaani miguu ichanue.
Utumie neno sahihi hapa. Unatakiwa ujichanue ili mtu anayekuangalia, hiyo inaonyesha uwazi wa jambo ambalo unalisema na ukweli wa kitu ambacho unakisema. Ukiwa uko open, haujakunja hivi vidole, miguu haujaikunja wala hujaweka hapa mbele, unamwangalia mtu usoni, lakini shingo iko juu inamtazama, alafu unawasilisha ile jambo lako. Hapo mtu hata kama unachoongea kilikuwa kieleweki, unashangaa kuna namna fulani anakuwa yuko interested kukusikiliza, anaona kuna ukweli, anaona kuna kujiamini, anaona uwazi, lakini anaona ile concentration ambavyo ume pay attention kwake yeye ambaye unamwasilishia hilo jambo.
Mm.
Cha mwisho kabisa ambacho unatakiwa kufanya ni kutikisa tikisa miguu. Wakati ikitokea kama mmekaa, labda upo kwenye interview, mzee unaitwa nani?
Mm.
Level yako ya elimu ni level gani? Una mke, unajua maswali ya kwenye interview Wakati unaulizwa wewe unafanya fanya hivi, unatikisa tikisa
Mm. Na mke lakini sina vyeti.
Ile ilikuwa ni kesi yako hiyo ambayo mlikuwa mnazungumza hapo muda si mrefu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ukaanza kutikisa tikisa hivi. Na unajua ni position fulani ambayo iko comfortable sana, wakati unaongea uko nervous, yani hauko sawa, unajitikisa tikisa hivi miguu.
Mm.
Kwa dunia ambayo tunaelekea kwa ma corporate tunasema hiyo wanakudisqualify mapema sana, na wanakutolea zile sifa ambazo kumbe unazo, lakini tu kutokana na hujui mwili wako jinsi na wenyewe uongee ambacho na wewe unakisema kutoka mdomoni, unajikuta umekosa mchongo.
Mm.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaweza kukusaidia kwenye kueleweka, kwa sababu dunia saizi maelezo ni mengi sana.
Mm.
Kwenye kueleweka unapowasilisha jambo lako, lakini kukubaliwa unapopeleka ombi lako.
Na kucheka unaweza ukawa unacheka.
Kitu kikichekesha, lakini usicheke sana unless huyo mtu unaongea naye anachekesha kiasi hiko.
Mm. Yaani labda mtu unamkopa pale unamwambia, I say jamaa, naomba unikopeshe 100,000.
Hamna. Hiyo sasa hapo utakuwa huwezi kufanya hivyo mzee.
Anaona kabisa huyu jamaa sana hivi.
Sasa anacheka nini hapa? Japokuwa kicheko ni kitu kizuri, mtu ukiwa unacheka, lakini kuna sehemu sio za kucheka.
Mm. Umesema nini? Unikopeshe 100,000.
Hapo hamna kitu utapata hapo. Alafu mwana mwili ndo kama hivyo unaofanya, unainamia pembeni hivi.
Nakurudishia Jumanne.
Hapo upate hata shilingi hapo mzee wangu. Kwa hivi vitu zingatieni, wana maisha fresh, si ndio?
Mm.
Wana wa kutisha, maana yake tunatakiwa tutishe mwezi huu, si ndio?
Mm.
Kwa popote pale ambapo unaenda kujielezea ndani ya mwezi huu, uzingatie hivi vitu vitakufanya utishe zaidi kwenye kupata huo mchongo, kuwa mchongo wako kabisa na kuumiliki ili uendelee kuwa fresh. Hiyo ndo salad.